Karibu tena, karibu tena mda wa michezo, mda wa burudani, hasa wewe ambaye unapenda kupata update mbalimbali za kimichezo kutoka hapa hapa J Sport. Bwana, hii hapa ni update kuelekea michuano ya kimataifa ya Afrika kwa wachezaji wa ndani, kifupi tunaita CHAN. Na hadi sasa taifa la Tanzania bado tupo katika nafasi nzuri sana ya kuweza kuendelea katika hatua inayofuata ya robo fainali. Msimamo umesimama katika nafasi ambayo inaifeva zaidi Tanzania. Hadi sasa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars imecheza michezo mitatu na ndani ya michezo hiyo mitatu imeshinda yote, kwa hivyo ina alama 9 mkononi. Timu ambayo inafuata ni kutoka pale Mauritania ambao wenyewe wana alama 4 katika michezo mitatu. Burkina Faso yeye amecheza michezo miwili lakini ana alama 3. Wa nne ni Madagascar ambaye amecheza michezo miwili na akiwa na alama 1. Wa mwisho kabisa ni Afrika ya Kati ambayo hawa wamecheza michezo miwili lakini katika michezo yote hiyo miwili wamepata alama 0. Huu msimamo unaiweka Tanzania katika nafasi nzuri ya kuweza kupita moja kwa moja katika hatua hii hapa ya makundi na kuingia katika robo fainali. Lakini ishu ya kusimama katika nafasi ya kwanza basi inahitaji draw yoyote katika mchezo wa mwisho ambao itaenda kucheza na Afrika ya Kati. Kwa hivyo kama ita draw au itashinda, basi timu ya taifa ya Tanzania kwa maana ya Taifa Stars itaongoza katika msimamo huu ikiwa na alama 12 na kuingia katika robo fainali ikiwa wababe kwelikweli. Lakini nafasi ya pili itakuwa ni ya moto kwelikweli kwa sababu Burkina Faso bado ana michezo miwili, kwa hivyo ana nafasi ya kuweza kuingia katika nafasi ya pili. Lakini vile vile Mauritania ana nafasi ya kuendelea kupakia hapo endapo mchezo wake wa mwisho atashinda, alafu amwombee Burkina Faso yeye aweze kudraw au kupoteza mchezo. Je, ni rahisi? Sio rahisi kesi hivyo, lakini kwa upande wa Afrika ya Kati wenyewe hawana nafasi yoyote ambayo inaweza ikawaruhusu waweze kufuzu katika kundi hili hapa. Bwana, hii hapa ni update ya kimichezo kutoka hapa hapa J Sport. Kubwa, usisahau kusubscribe, tukutane katika update zinazofuata.